Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Matamshi ya Rais William Ruto kwamba afisa wa polisi Benedict Kabiru aliaga dunia nchini Haiti yamezua sintofahamu ndani ya serikali baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kuisihi mahakama kuu kuwapa muda zaidi wa kuthibitisha madai yake. Mwanasheria mkuu alisema kwamba walihitaji kurejelea kuthibitisha matamshi ya rais kabla ya kuwasilisha hoja yoyote mahakamani. Hata hivyo, familia kupitia kwa wakili wao Mbuthia Ngathinji wameitaka serikali kuwapa majibu kamili kuhusu mpendwa wao. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi Oktoba.
The Office of the Attorney General that they are going to verify the information which we downloaded from the government website, stating that, of course, that among others, Benedict Kabiru died. You can imagine how painful it is. Six months, 6 months, our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie, because it's a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti. The president of Haiti himself, the president of the Transitional Council, on the 26th of March, made a similar statement and said Kabiru had paid the ultimate price.